Mlinzi wa pembeni wa klabu ya Yanga tunamzungumzia hapa Kibwana Shomari, na ni kwamba baada ya mchezaji huyo kusumbuliwa na majeruhi ya muda mrefu, sasa ni kwamba mchezaji huyo kwa tetesi ambazo kutoka vyanzo vya kuaminika amekuwa akihusishwa na kujiunga na klabu ya Azam FC ifikapo msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ifahamike kwamba mchezaji huyo ifikapo pia usajili wa dirisha kubwa ni kwamba Azam FC wanahitaji kukamilisha saini ya mchezaji huyo ili kuwa mchezaji wao halali kabisa baada ya kufahamika au kujulikana kwamba Azam FC wameanza mazungumzo na mchezaji huyo. Ni kwamba mazungumzo ni ya awali ili kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa ili ifikapo dirisha kubwa basi kila kitu kiwe wazi na kiwe sawa kabisa kati ya mchezaji huyo na klabu ya Azam FC. Na ni kwamba tukianza kumjadili kwamba why Kibwana Shomari atemwe na Yanga na wakati alikuwa katika fomu ambayo ni nzuri, na maana kwamba kipindi chote ambacho amekuwa akicheza katika klabu ya Yanga amekuwa na wakati mzuri na amekuwa ni moja ya walinzi ambao wamekuwa na wakati bora sana. Ukiwataja walinzi watano au sita Tanzania, Ligi Kuu Tanzania Bara, huwezi kukosa kumtaja Kibwana Shomari huyu bwana mdogo. Na ni kwamba unaweza ukadharau umbile lake kwamba anaonekana kama sio tunavyozoea kwamba walinzi lazima liwe ni lijitu au li mtu au jitu hivi refu na vitu hivyo ili liwe sumbufu, lakini kwa Kibwana Shomari kwa umbile lake la udogo, lakini amekuwa ni moja ya mabeki bora sana. Na ni kwamba kitu ambacho tumekuwa tukikijadili au tukikiangalia kwa nini Yanga wakamtema Kibwana Shomari na wakati upo kwenye fomu nzuri na moja ambao wachezaji wazuri au tegemezi katika klabu ya Yanga. Na kitu ambacho naweza kusema kwamba kwa kuchambua tu mara nyingi sana vilabu hivi vya soka huwa havipendi sana kuwa na wachezaji ambao mara kwa mara wanakuwa wanapata injury, wanakaa muda mrefu nje. Kwa hiyo kama klabu inaona kwamba ikiwa wachezaji wa aina hiyo kutaigharimu timu pale timu inapohitaji wachezaji muhimu kucheza na badala yake wachezaji wakawa katika majeruhi, na maana kwamba tayari timu itakuwa katika wakati ambao ni hatarishi na kupelekea timu kutopata matokeo mazuri, na ndicho ambacho vilabu vingi sana huwa kinakwepa sana aina ya wachezaji wa aina hiyo. Ndio maana ukija kuangalia kitu ambacho wachezaji au kwa mchezaji yeyote, yani ni mara 10 awe katika benchi, lakini kitu ambacho huwa hawaombei sana kiwakute ni kuwa injury, aliyokuwa majeruhi. Wachezaji huwa inawaumiza sana, yani mchezaji akiwa injury kwake yeye anapata hasara kubwa sana, hususan kuaminiwa na klabu na au kuaminiwa pia na mwalimu kucheza. Kwa hiyo inakuwa ni possibility ndogo sana kwa wachezaji. Kwa hiyo wachezaji kitu ambacho japokuwa kitu ambacho huwaga hakipingiki hususan kwa masuala ya injury, kinaweza kutokea muda wote kama mchezaji, ni part of football. Kwa hiyo kwa mchezaji hicho kitu ni lazima akipokee, lakini moja ya vitu ambavyo wachezaji huwa wanaomba sana visiwatokee mara kwa mara ni kuwa majeruhi, kwa sababu kunaweza kugharimu kipaji chake mchezaji kama mchezaji, kwa sababu anapokaa nje muda mrefu ile hali ya kufanya mazoezi, kuwa fitness kama awali, kutakuwa na upungufu kidogo. Tukija tukaanza, chukulie tu mfano, kwa mfano goalkeeper au mlinda mlango wa klabu ya Simba ambaye ni goalkeeper namba 1, namzungumzia hapa Aishi Manula, ni kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa, yani ni mchezaji ambaye anaaminika sana na klabu. Kwa hiyo kwa sasa hivi amekuwa akipitia changamoto ambazo kwa wachezaji huwa hawazipendi, ni kuwa injured. Alikuwa injured kama muda mrefu nje na nafasi yake ikachukuliwa na Ayoub Lakred. Ayub Lakred akaja kuonekana yuko vizuri au kuwa na performance nzuri, na kitu ambacho kikaja kikampunguzia nafasi Aishi Manula kwamba bila ya uwepo wake basi kuna Pengo lake limezibika. Kwa